Tunakuja historia ya maspika waliowahi kuhudumu katika bunge, waliowahi kuongoza bunge la Tanzania. Kabla ya uhuru tulikuwa na maspika wawili ambao walikuwa ni Brigadier William Eric Scuffman pamoja na Sir John Harry Barclay. Hawa walikuwa ni wazungu ambao waliliendesha bunge kama maspika. Wakati wa uhuru tunapata uhuru, tulikuwa na spika Abdulkarim Karimjee. Wakati ule tunapata spika huyu alikuwa na asili ya Kiesha. Baadaye Karimjee alienda mpaka mwaka 62. Baadaye kuanzia hapo tulimpata spika mzawa wa kwanza, Mheshimiwa Chifu Adam Sapi Mkwawa. Huyu alihudumu katika vipindi viwili tofauti. Kwanza kuanzia mwaka 62 mpaka 73, takriban miaka 10. Baadaye akapumzika kidogo, akawa na majukumu mengine, na akaanzia tena mwaka 75 mpaka 94, almost 20 years. Kwa hiyo amedumu almost 30 years katika utumishi akiliongoza bunge kama spika. Kwa maana hiyo ni spika ambaye amedumu kwa kipindi kirefu zaidi. Baadaye alikuja spika Chifu Erasto Mang'enya. Huyu alihudumu katika kipindi kifupi sana, kile kifupi ambacho Mheshimiwa Chifu Adam Sapi Mkwawa hakuwepo. Baadaye tulipata spika Pius Msekwa ambaye alihudumu kama spika wa bunge kwa kipindi cha takribani miaka 10 kuanzia 94 mpaka 2005. Kisha tulipata mzee spika wetu ambaye ni marehemu saizi, mzee Mheshimiwa Samuel John Sitta ambaye alihudumu katika kipindi cha miaka 5, 2005 hadi 2010. Kisha tukampata spika mwanamke Mheshimiwa Anne Makinda, naye alihudumu kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia 2010 mpaka 2015. Kuanzia 2015 mpaka leo tunaye spika wetu Mheshimiwa Job Ndugai, ndio tunaendelea naye. Kwa hiyo hiyo kwa umoja wake ndio historia fupi ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya majengo pamoja na viongozi walioongoza bunge. Mwaka 62 mpaka 73, takriban miaka 10, alikuwa ni Chifu Adam Sapi Mkwawa. 73 aliingia Chifu Mang'enya mpaka 75 kwa takriban miaka 2. Wakati huo Mheshimiwa Mkwawa akiwa na majukumu mengine. Sasa baadaye baada ya hiyo miaka 2 akaingia tena Mheshimiwa Chifu Adam Sapi Mkwawa kwa takriban miaka 20 sasa. Kwa hiyo huyu amedumu kipindi kifupi, amedumu katikati ya muda ambao Chifu Adam Sapi Mkwawa hakuwepo.